Moja kati ya story kubwa sana ambayo ilitrend sana mapema mno, yani mida fulani hivi ya saa 3 fulani hivi ilianza kutrend, ni kutoka kwa mwigizaji Jacqueline Wolper, ambapo aliweza kutokea kwenye red carpet.
Ye?
Kwa sababu mwanzo mimi nilianza kuona kwanza comments za watu, nilikuwa bado sijaona vazi la Wolper, ila baadaye nikaanza kuona comments za watu kwamba jamani, kuna mtu kabeba mfuko huko, jamani angalieni vyakula huko. Nikaona
Ile point naingia mimi.
Kwa sababu kiukweli, kiuhalisia kwetu sisi kule Mbeya tushazoeaga mama akienda zake kwenye harusi akirudi, ule mfuko kidogo, ni ule kidogo umebebewa kipaja cha kuku, vile viazi vya kukaanga.
Ah, kwenu Mbeya? So kwenu Mbeya akina enzi zetu.
Tumezungumza na moja kati ya stylish hapa, namzungumzia Noeli, ambapo yeye kwa upande wake ataweza kutuelezea akiwa kama mtu ambaye anadili na masuala mazima ya mavazi na nini, akiwa ni mtu wa fashion.
Style. Yeah.
Kwanza tuanzie kwanza kwenye muonekano wa Wolper na ile begi ambayo alikuwa amebeba jana, ilikuwa sahihi au haikuwa sahihi? Yaani pengine ilikuwa sahihi, lakini sisi ushamba wetu tukaona like vitu vimekuwa vingi.
So let's talk about the bag alilobeba Wolper kwenye event ya jana, harusi ya jana. Kwa nini imekuwa gumzo? Kwanza unatakiwa kujua kwamba lile begi ni for the men's collection, travel men collection ama street collection. Mabegi ambayo mtu anazunguka nao mchana na ni kwa ajili ya wanaume na kwa ajili ya safari. Na jina la bag inaitwa ni MS Noir Rock 40 size bag. Hiyo ni aina Birkin MS bag. Ni ile XSL size. So why, kwa nini imekuwa gumzo pia ni kwa sababu pia it's a wrong thing kwamba kubeba travel bag kwenye event bag. Ile kuna bags ambazo zinaelewa kabisa za kubeba kwenye events za red carpet ama weddings or any kind of event. Sasa ile bag kwa nini imekuwa gumzo ni kwa sababu imebebwa sehemu isiyo sahihi. Ni travel bag kwa men's collection ambayo imebebwa kwenye event ya kama harusi. It was wrong na it was fake bag ambayo kwa makadirio ile begi waga kama ni euro 70,000, kama milioni 200, something like that. So minong'ono inaanzia hiyo kutokana na aina kind of hadhi ya hilo begi. Wakina Kanye West ndo maarufu sana kubeba mabegi kama hayo. Like it's not wrong. It's not wrong kwa kubeba fake, lakini kwa ni ile tu kwamba imebebwa sehemu ambayo sio sahihi. Kuna vibegi crutch ambazo zinabebwa kwenye event kama hizo.